8. Yesu anakutana na wanawake wanaomlilia. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakuheshimu.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Watu umati kwa umati walimfuata, miongoni mwao wakiwemo wanawake waliokuwa wanaomboleza na kumlilia Yesu. Yesu akawageukia akasema, enyi kina mama wa Yerusalemu, msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu. Maana hakika siku zitakuja ambapo watasema, heri yao waliotasa, ambao hawakupata kuzaa wala kunyonyesha watoto. Wakati huo ndipo watu wataanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikieni. Kwa maana kama watu wanautendea mti mbichi namna hiyo, itakuwaje kwa mti mkavu?
Mtakatifu Leonidas alikufa kwa sababu ya imani yake. Alipokuwa gerezani, mwanawe mmoja alimwandikia barua fupi na akamwambia, "Baba yangu mpenzi, jihadhari sana, usije ukabadili nia yako kwa sababu ya sisi watoto wako. Msalaba ni fimbo na mfano wa Ukristo. Kila mara tunaanza sala zetu kwa ishara ya msalaba na tunaweka msalaba katika nyumba zetu, kanisani, shingoni na kadhalika. Msalaba sio kitu kichungu katika maisha ya binadamu, lakini ni mti wenye nguvu na Mungu mwenyewe aliupanda." Lengo la tafakari ni kusema uongo na udanganyifu, shida ya kulea watoto, ulaghai na kupokea rushwa. Tuombe. Ee Bwana, kama vile ulivyowasahihisha hawa wanawake wa Yerusalemu, utusahihishe nasi pia katika maelekeo yetu ya kuwalaumu na kuwahukumu wengine. Utusaidie tujifariji sisi wenyewe na utupe nguvu ya kujiandaa kufanya jambo ili turekebishe yaliyo ndani yetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
The Chaplet of the Divine Mercy. In the name of the Father, the Son, and the Holy